Hujambo mtazamaji mahali popote ulipo mchana wa leo, ni fahari yetu kujumuika nawe kwenye makala ya leo ya Dunia Wiki Hii.
Bila shaka siku nyingine tena tunakutana katika kipindi Dunia Wiki Hii tukiangazia taarifa za kimataifa. Kumbuka taarifa hizi zimewezeshwa, zimeandaliwa na kuletwa kwako na shirika la utangazaji humu nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China.
Na kama ilivyo ada, hivi leo tumekuandalia mengi kutoka ulimwenguni, ikiwemo taarifa kuhusiana na mzozo wa Urusi na Ukraine ambao unaendelea, huku rais wa Ukraine akizuru eneo la mauaji ya raia huko Bucha, huku mzozo huo ukizidisha changamoto za uhaba wa kawi duniani.
Kadhalika, wasafiri 8 wauawa, wengine 26 wakijeruhiwa kufuatia shambulizi la treni nchini Nigeria.
Tukiachana na taarifa hizo, Waislamu kote duniani waanza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, huku bei za vyakula zikiendelea kuongezeka.
Na bado tunafuatilia kwa karibu sana taarifa kuhusiana na COVID-19. Sasa baadhi ya nchi zalegeza kanuni za kudhibiti COVID-19 katika juhudi za kufufua chumi zao, huku baadhi zikikaza vikwazo.
Mtazamaji, hayo na mengineyo ni kwenye kipindi cha leo cha takriban dakika 30. Keti papo hapo tukupashe ya ulimwengu. Na mtazamaji, karibu kwenye makala ya leo. Mimi nafahamika kama Beatrice Gatonye Ngetich.
Karibu sana mtazamaji, twende sawa. Mimi ni Isaac Lemoka.
Na mtazamaji, tuanzie nchini Ukraine ambapo Rais Volodymyr Zelensky alizuru mji wa Bucha viungani mwa jiji kuu Kiev, ambako yadaiwa kwamba mamia ya raia waliuawa, waliokuwa wameuawa walipatikana baada ya vikosi vya Urusi kuondoka, kwa mujibu wa shirika la habari nchini Ukraine. Tazama.
Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilikanusha shutuma hizo ikidai kuwa picha na kanda zote za video zilizochapishwa na Ukraine ni uchochezi mwingine na kwamba hakuna mkazi yeyote wa eneo hilo aliyeathirika kwa vyovyote vile wakati vikosi vya Urusi vilipoondoka Bucha tarehe 30 mwezi uliopita. Kwingineko, Rais Vladimir Putin aliwasiliana kwa njia ya simu na mwenzake wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan ambapo walijadili hali nchini Ukraine. Putin aliishukuru Uturuki kwa kuandaa awamu nyingine ya mashauriano baina ya wawakilishi wa Urusi na Ukraine. Na mkuu wa utawala wa jeshi katika eneo la Odessa nchini Ukraine alisema kuwa jeshi la Urusi lilishambulia kiwanda cha utayarishaji mafuta na ghala lake katika eneo hilo. Hakuna yeyote aliyejeruhiwa kwenye shambulizi hilo la angani. Na China imejitolea kuhakikisha mzozo huo umekomeshwa mapema iwezekanavyo, kwa mujibu wa mwakilishi wa kudumu wa China katika Umoja wa Mataifa Zhang Jun alipohutubia Baraza la Usalama la umoja huo kuhusu hali nchini Ukraine. Na mashauriano baina ya Urusi na Ukraine yanaendelea kwa njia ya mtandao, kwa mujibu wa mkuu wa ujumbe wa Urusi kwenye mashauriano hayo Vladimir Medinsky. Kwingineko, mzozo huo umesababisha uhaba mkubwa wa kawi kote duniani, huku bei zikiongezeka zaidi na kuathiri watumiaji katika sehemu nyingi duniani. Shirika la OPEC lilikubaliana kuongeza kiasi cha mafuta mwezi Mei kwa mapipa 430,000 kwa siku. Bara Ulaya limekumbwa na hofu kuhusu uhaba wa mafuta kufuatia mzozo huo, huku bei za mafuta zikiongezeka zaidi. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni John Madanji.
Naam, tukitoka huko Russia moja kwa moja tuelekee bara Afrika nchini Nigeria, ambapo afisa mmoja katika jimbo la Kaduna kaskazini ya Nigeria alithibitisha kwamba abiria 8 waliuawa huku wengine 6 wakijeruhiwa kufuatia shambulizi la wapiganaji dhidi ya treni moja iliyokuwa ikisafiri kutoka Kaduna kuelekea Abuja.
Treni moja ya abiria iliyokuwa ikielekea Kaduna kutoka Abuja, jiji kuu la Nigeria, ilishambuliwa na wapiganaji ambao hawakutambuliwa mara moja mjini Rijana huko Kaduna. Magaidi hao walitega vilipuzi kwenye reli na wakati treni hiyo ilipofika kwenye sehemu hiyo, kilipuzi hicho kililipuka na kuifanya treni hiyo kuondoka kwenye njia ya reli. Kamishna wa usalama na masuala ya kitaifa katika jimbo hilo Samuel Aruwan aliyethibitisha idadi hiyo kwenye taarifa alisema kuwa ripoti kutoka kwa shirika la kitaifa la reli ilionyesha kwamba abiria 362 walikuwa wamenunua tiketi za usafiri. Aruwan alisema kuwa ripoti hiyo haikujumuisha wahudumu na maafisa wa usalama waliokuwa kwenye treni hiyo, akiongeza kwamba abiria kadhaa hawajulikani waliko. Rais Muhammadu Buhari wa Nigeria alishtumu shambulizi dhidi ya treni hiyo. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Purity Nashipai Ndilai.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alipeleka risala za heri njema kwa mamilioni ya Waislamu kote duniani walipoanza mwezi wao mtukufu wa Ramadhan na kutoa wito wa kuimarisha amani duniani.
Na Wapalestina walikusanyika kwenye masoko na majumba ya kibiashara huko Gaza na Ukingo wa Magharibi kujiandaa kwa mwezi huo mtukufu, huku bei ya bidhaa ikiongezeka. Na nchini Jordan, raia wameathirika kutokana na bei ya bidhaa wakati huu wa Ramadhan. Nchini Uturuki hali ni hiyo hiyo, huku gharama ya maisha ikiendelea kupanda hasa kutokana na ongezeko la bei ya bidhaa za vyakula. Nchini Lebanon pia bei ya vyakula imeongezeka zaidi kutokana na msukosuko wa kifedha, huku thamani ya sarafu ya nchi hiyo ikipungua. Na nchini Brunei mfungo huo ulianza huku visa vya maambukizi ya COVID-19 vikipungua. Sultan wa nchi hiyo Haji Hassanal Bolkiah kwenye hotuba katika siku ya kwanza ya mfungo wa Ramadhan alihimiza raia wawe wavumilivu wanapokabiliana na changamoto wakati wa mwezi huu mtukufu wa Ramadhan na janga la COVID-19. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Marion Bosire.
Na nchini Iran, msemaji wa Wizara ya Mashauri ya Nchi za Kigeni ya Iran alisema kuwa Marekani imesababisha kusitishwa kwa mashauriano jijini Vienna, Austria kuhusu kufufua mkataba wa kinyuklia wa mwaka 2015.
Akiwahutubia wanahabari kwenye mkutano wake wa kila wiki, msemaji huyo Said Khatibzadeh alisema kuwa Iran ilituma ujumbe bayana kwa Marekani kupitia Enrique Mora ambaye ni mshirikishi wa Muungano wa Ulaya kwenye mashauriano hayo, lakini hakuna jibu lolote lililopokelewa kutoka Marekani. Waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa Iran Hossein Amir Abdollahian alisema kuwa Iran imewasilisha mapendekezo yake kuhusiana na masuala yaliyosalia kwa Marekani na sasa ni wajibu wa Marekani kuwasilisha jibu lake. Iran ilitia saini mkataba huo na nchi zenye uwezo mkubwa duniani mwezi Julai mwaka 2015. Hata hivyo, aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump aliondoa nchi hiyo kwenye mkataba huo mwezi Mei mwaka 2018 na kurejesha vikwazo dhidi ya Iran, hali iliyoifanya Iran kukoma kutekeleza majukumu yake kuambatana na mkataba huo. Tom Madhenji, Dunia Wiki Hii.
Watu walijeruhiwa kufuatia mlipuko wa bomu karibu na lango la kituo cha ubadilishanaji pesa kwenye jiji kuu la Afghanistan, Kabul. Tizama.
Mlipuko huo ulitokea wakati wateja na wabadilishanaji kadhaa wa pesa walipokuwa wakiingia kwenye kituo hicho, kwa mujibu wa taarifa ya Wizara ya Usalama. Taarifa hiyo ilisema kuwa mwizi alirusha kombora kwenye kituo hicho kwa lengo la kuiba pesa, ambapo watu 10 walijeruhiwa. Uchunguzi ulianzishwa huku kituo hicho kikifungwa kufuatia mlipuko huo, huku majeruhi wakipelekwa hospitalini. Kwingineko, kiongozi mkuu wa kundi la Taliban Haibatullah Akhundzada alitoa tangazo la kupiga marufuku ukuzaji na biashara ya mihadarati aina ya afyuni au opium nchini Afghanistan, kwa mujibu wa serikali ya muda wa kundi hilo. Msemaji wa serikali ya muda ya nchi hiyo Zabihullah Mujahid alisema kuwa kuambatana na tangazo hilo la kiongozi mkuu wa milki ya Kiislamu ya Afghanistan, raia wote wa nchi hiyo waliarifiwa kuwa kilimo cha afyuni kimepigwa marufuku kote nchini humo. Kadhalika, matumizi, usafirishaji, biashara, uuzaji nje na uagizaji wa aina zote za mihadarati vikiwemo vileo, heroin, hashish na nyinginezo, pamoja na viwanda vya utengenezaji mihadarati vimepigwa marufuku, huku watakaopatikana na hatia wakishtakiwa na kuadhibiwa na idara ya mahakama. Sheila Kayaro Yogo nikiripotia makala ya Dunia Wiki Hii.
Naam, China imetekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo katika nchi tofauti katika juhudi za kuimarisha hali kote duniani. Tazama.
Rais Nana Addo Dankwa Akufo-Addo wa Ghana alizindua mradi wa barabara iliyojengwa na kampuni ya Kichina ya Sinohydro ambalo ni la tatu kubwa zaidi nchini humo la Tamale. Mradi huo unajumuisha daraja la umbali wa mita 684 na unatarajiwa kuimarisha hali ya uchukuzi jijini humo.
The project is completely on schedule after 3 years.
Balozi wa China nchini Ghana Lu Kun alipongeza kampuni hiyo kwa kazi hiyo njema iliyotekelezwa kwa miaka mitatu.
Na daraja ndefu zaidi katika kanda ya Afrika Magharibi linalopitia juu ya mto lililojengwa na China lilianza kutumika nchini Senegal. Daraja hilo la umbali wa mita 1600 lilijengwa na kampuni ya Kichina kwa miaka 4 kwa ufadhili wa serikali ya Senegal na China. Ujenzi wa daraja hilo ulikamilika mwaka uliopita na kubuni nafasi 2000 za ajira. Na katika kijiji cha Malol kwenye janga la magharibi nchini Misri, kampuni moja ya Kichina ya uchimbaji visima inawachimbia wanakijiji visima ili kuhakikisha wana maji ya kutosha ya kunywa. Na waziri wa Cambodia Samdech Techo Hun Sen alisema kuwa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Siem Reap Angkor unaojengwa na China utatekeleza jukumu muhimu katika kuimarisha utalii na uchumi wa ufalme huo utakapoanza kutumika mwishoni mwa mwaka ujao. Alisema kuwa uwanja huo unanuia kushughulikia idadi kubwa ya watalii wanaotarajiwa kuzuru uga wa vifaa vya kale wa Angkor ulioorodheshwa miongoni mwa turathi za dunia za shirika la UNESCO mnamo mwaka 1091, ambao ndio eneo maarufu zaidi la kitalii nchini humo. Timothy Kipnusu, Dunia Wiki Hii.
Na sasa tuangazie taarifa za COVID-19 ambapo baadhi ya nchi zimeendelea kulegeza vikwazo vya kuzuia msambao wa COVID-19 huku baadhi zikikaza vikwazo na hali kadhalika nyingine kuimarisha juhudi za utoaji chanjo.
Maelfu ya madaktari kutoka kote nchini China walipelekwa jijini Shanghai kulisaidia kukabiliana na ongezeko la visa vya maambukizi ya COVID-19. Jiji hilo linatekeleza kampeni ya upimaji kwa wingi ili kudhibiti ugonjwa huo. Zaidi ya watu milioni 16 walipimwa ugonjwa huo huku kanuni za kudhibiti zikikazwa kwenye maeneo 12. Teknolojia ya kisasa inatumika kudhibiti chamko hilo huku roboti 28 zikitumiwa kunyunyiza kemikali katika eneo la karantini. Na visa vya maambukizi ya COVID-19 vimeanza kuongezeka tena katika jimbo la New York nchini Marekani, huku visa vingi vikitokana na aina ya Omicron. Rais Joe Biden alisema kuwa janga hilo halijaisha huku akipata dozi ya 4 ya chanjo. Alizindua tovuti ya kuwawezesha raia wa nchi hiyo kupata kwa urahisi chanjo, upimaji, matibabu na barakoa. Nchi hiyo imenakili zaidi ya visa milioni 80 vya maambukizi huku takriban watu 979 wakiaga dunia kwa mujibu wa takwimu za chuo kikuu cha Johns Hopkins, hii ikiwa ni idadi kubwa zaidi duniani. Na Malaysia ilifungua mipaka yake kwa usafiri wa kimataifa na kuondoa vikwazo vilivyokuwepo tangu janga la COVID-19 lilipozuka mnamo mwaka 2020 kufuatia kupungua kwa visa vya maambukizi. Na maafisa katika jiji kuu la India Delhi walifungua tena shule baada ya kufungwa kwa miaka miwili. Na utafiti wa Israel ulibainisha kwamba dozi ya 4 ya chanjo huongeza mara 3 kinga mwilini, hasa kwa watu wa umri wa miaka 60 na zaidi.
Naam, hiyo ni awamu ya kwanza ya makala haya ya Dunia Wiki Hii yanayoletwa kwako kwa ushirikiano mkubwa wa KBC Channel 1 na shirika la Xinhua kutoka China.
Bila shaka Dunia Wiki Hii inakwenda kwenye mapumziko mafupi sana, wewe usiende mbali, manake awamu ya pili bado tunazo taarifa lukuki kutoka kila pembe kote ulimwenguni. Hii unaitizama ni KBC Channel 1, kipindi hewani ni Dunia Wiki Hii.
Karibu kwenye awamu ya pili ya kipindi cha leo. Sasa tuelekee nchini Sudan ambapo baraza kuu la mpito nchini humo liliandaa mkutano kwenye ikulu jijini Khartoum ulioongozwa na mwanachama wa baraza hilo Jenerali Abdel Fattah al-Burhan.
Kufuatia mkutano huo, Salma Abdul Jabbar Al-Mubarak ambaye ni msemaji wa baraza hilo alisema kuwa mkutano huo ulijadili utendakazi wa ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini humo na haja ya ujumbe huo kuunga mkono mkataba wa amani nchini humo. Aliongeza kusema kuwa mkutano huo pia ulijadili hali za kuishi nchini humo. Vilevile alisema kuwa mkutano huo ulisikiza taarifa kuhusu matokeo ya ziara ya mwenyekiti wa baraza hilo Al-Burhan, naibu wake Muhammad Hamdan Dagalo na baadhi ya wanachama wa baraza hilo kwenye nchi kadhaa na baadhi ya majimbo nchini Sudan.
Yamkini waathiriwa 200 wa mlipuko wa volkano kwenye mlima Nyiragongo kaskazini mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo huko DRC wamekumbwa na uhaba mkubwa wa maji kwa miezi mitatu sasa, huku wakiathirika kutokana na ugonjwa wa upele.
Wasimamizi wa kambi ya wakimbizi hao walisema kuwa ugonjwa huo ulizuka mwezi mmoja unusu iliyopita, ambapo yamkini watu wazima na watoto 175 wameathirika kutokana na ugonjwa huo, hasa kutokana na uhaba wa maji na hali duni ya kuishi. Kituo cha wakimbizi cha Kayembe kinachohifadhi takriban familia 1,000 zilizopoteza mali yao kufuatia mlipuko wa volkeno hiyo mwezi Mei mwaka uliopita, zimekuwa zikikabiliwa na uhaba mkubwa wa maji na vifaa vingine muhimu vya usafi. Shughuli za volkeno hiyo ziliendelea mwezi Januari mwaka huu, huku wataalamu wa volkeno wakichunguza mtiririko wa jivu. Kufuatia mlipuko huo, zaidi ya watu 364,000 walitoroka makazi yao kwa mujibu wa makadirio ya afisi ya Umoja wa Mataifa kuhusu ushirikishi wa masuala ya kibinadamu. Watu 3,570 bado hawajarejea kwenye makazi yao na wanahitaji kwa dharura misaada ya kibinadamu. Sheila Kayaro Yogo nikiripotia makala ya Dunia Wiki Hii.
Tukiachana na taarifa hiyo, ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kuhifadhi amani katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ulitoa heshima zake za mwisho kwa wahifadhi amani wanane walioaga dunia kufuatia ajali ya helikopta kaskazini mashariki ya DRC.
Ibada hiyo ya ukumbusho iliandaliwa mwishoni mwa juma katika jiji kuu la jimbo la Kivu Kaskazini, Goma, na kuhudhuriwa na naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kuhusu shughuli za uhifadhi amani, Jean Pierre Lacroix. Alisema ni muhimu kwa uchunguzi wa kina kutekelezwa kuhusiana na mkasa na kuona wale waliohusika kukamatwa. Miili ya marehemu wa hifadhi amani ilirejeshwa kwenye nchi zao kwa mujibu wa naibu mwakilishi maalum kuhusu ulinzi na usalama katika ujumbe wa MONUSCO, Khassim Diagne. Ndege hiyo ilikuwa kwenye ujumbe wa ukaguzi wa hali huko Shanzu viungani mwa Goma, ambako kulikuwa na makabiliano baina ya kundi la waasi la M23 na jeshi la DRC katika siku za hivi majuzi. Wahifadhi amani wote waliokuwa ndani waliaga dunia baada ya helikopta hiyo kuanguka. Umoja wa Mataifa ulisema kuwa licha ya hayo utaendelea na jukumu lake la kuwalinda raia na kukabiliana na makundi yanayojihami. Jeshi la DRC lilisema kuwa ndege hiyo iligunduliwa na waasi wa kundi la M23.
Na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alipongeza makubaliano baina ya pande husika kwenye mzozo nchini Yemen kuhusu kukomesha vita kwa miezi miwili.
It opens the door to addressing Yemen's urgent humanitarian and economic needs and creates a genuine opportunity to restart Yemen's political process. This truce must be a first step to ending Yemen's devastating war.
Guterres alikuwa akiwahutubia wanahabari kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York baada ya mjumbe maalum wa umoja huo kuhusu Yemen Hans Grundberg kutangaza ufanisi kwenye mashauriano jijini Amman, Jordan. Guterres alisema kuwa mkataba huo utafanikisha kushughulikiwa kwa mahitaji ya kibinadamu na kiuchumi na kubuni fursa ya kuanzisha mchakato wa suluhu ya kisiasa nchini humo. Grundberg alisema kuwa pande hizo zimekubaliana kusitisha mashambulizi ya kijeshi ya angani, nchi kavu na baharini nchini Yemen. Vilevile walikubaliana kwamba meli za kusafirisha mafuta kuingia kwenye bandari za Hodeida na safari za ndege za kibiashara kutekeleza shughuli zake kuingia na kuondoa kwenye uwanja wa ndege wa Sanaa.
Tuelekee nchini Ethiopia ambapo serikali ya nchi hiyo iliwarejesha nchini humo wahamiaji 498 ambao hawakuwa na vyeti waliokuwa wamekwama nchini Saudi Arabia kama sehemu ya shughuli ya kuwarejesha raia wake kutoka nchi hiyo ya Ghuba. Tazama.
Msemaji wa Wizara ya Mashauri ya Nchi za Kigeni wa Ethiopia, Dina Mufti, alisema kuwa serikali ya nchi hiyo itaimarisha shughuli ya kuwarejesha raia wa nchi hiyo kutoka Saudi Arabia, akikariri kwamba raia hao wanarejeshwa humo kwa hiari. Waziri wa Mashauri ya Nchi za Kigeni wa Ethiopia, Birtukan Ayano, aliarifu wanahabari kwamba serikali ya Ethiopia inanuia kuwarejesha raia wote wa nchi hiyo waliokwama nchini Saudi Arabia wanaosafirishwa kwa ndege tatu kwa siku. Waziri huyo alikuwa akizungumza kwenye hafla iliyoandaliwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Bole jijini Addis Ababa kukaribisha kundi la raia waliorejea hivi punde zaidi.
Waziri wa masuala ya wanawake na kijamii nchini Ethiopia, Ergogie Tesfaye, aliliarifu shirika la Xinhua kwamba serikali ya nchi hiyo inatoa kipaumbele kwa kurejea salama kwa raia wa nchi hiyo kutoka pembe zote ulimwenguni. Alisema raia hao watapata usaidizi kutoka kwa serikali kuu na zile za kimaeneo na pia mashirika yasiyo ya kiserikali. Takwimu za Wizara ya Mashauri ya Nchi za Kigeni ya Ethiopia zinakadiria kwamba zaidi ya raia 750,000 wa Ethiopia wanaishi nchini Saudi Arabia, ambapo 450,000 kati yao wanaishi kwenye nchi hiyo ya Ghuba bila vyeti. Inakadiriwa kwamba maelfu ya raia wa Ethiopia husafirishwa kimagendo hadi katika eneo la Waarabu kupitia Djibouti na Yemen kila mwaka kwa matumaini ya kupata ajira nchini Saudi Arabia. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Marion Bosire.
Na kufikia hapo, mtazamaji, hatuna la ziada. Hapo ndipo tunafika mwisho wa kipindi cha leo.
Bila shaka tukiwa na matumaini makubwa sana mtazamaji kwamba umeweza kufaidi na hizi taarifa za kimataifa kutoka kila pembe kote ulimwenguni.
Tufanye vivi wiki hivi hivi mtazamaji, wiki ijayo kwenye makala kama haya yanayoletwa kwako kwa ushirikiano mkubwa wa KBC Channel 1 na shirika la Xinhua. Mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich na kutakia wikendi njema.
Na kwa niaba ya wote walioshiriki, hadi wiki ijayo, mimi ni Isaac Lemoka.